Lakini tuanze kwa kuangazia taarifa nyingine ambapo mkuu wa sheria Githu Muigai sasa anasisitiza kwamba hakutakuwepo na mgogoro wowote endapo uchaguzi hautafanyika kufikia tarehe mosi mwezi Novemba na kwamba Rais Uhuru Kenyatta atasalia kuwa kiongozi wa taifa hadi pale rais mwingine atakapoapishwa rasmi. Hata hivyo, muungano wa NASA umepuuzilia mbali msimamo wa Muigai na kusema kwamba ni wa kupotosha.
Siku moja tu baada ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kutangaza kuwa tarehe 26 mwezi ujao Wakenya watapiga kura za urais, mkuu wa sheria Githu Muigai ameondoa tashwishi ya uwezekano wa mgogoro wa kikatiba endapo IEBC haitaweza kuendesha uchaguzi ndani ya siku 60 jinsi ilivyoagiza mahakama ya juu.
Until a fresh government is sworn in, which includes the president, the deputy, and their cabinet, the government now in office legitimately remains in office by full force of the Constitution.
Kulingana na Muigai, rais atasalia na mamlaka yake kamili.
The incumbent president is permitted during that incumbency by Article 1342 not to undertake. That is, the appointment of judges, the nomination of persons to constitutional offices, the dismissal of cabinet secretaries or other public officers, the nomination or appointment of high commissioners, the power of mercy, and the conferment of honors.
Msimamo ambao umekosolewa vikali na vinara wa NASA wanaodhania vinginevyo endapo uchaguzi hutafanyika ndani ya siku 60.
President Uhuru today is a caretaker president. The Supreme Court ordered for a repeat election in 60 days, expiring on 1st November. After 1st November, there will be no President Uhuru. What the Constitution then provides for, and you can read it very carefully, is a provision that then makes the Speaker of the National Assembly a caretaker president for 90 days to have elections.
But if a petition is filed, like was filed by the Right Honorable Raila Odinga, you become a temporary president. And the temporary president occupies what you call temporary powers of incumbency. Those powers can only be exercised for a maximum of 60 days.
There is no government known to the Constitution of Kenya called a transitional government or a caretaker government or any other form of government other than that that is defined in this Constitution.
Mzigo ukilimbikiziwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kufanya hima na kuendesha uchaguzi ulio huru na wa haki, huku NASA ikitoa makataa ya siku 72 kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma kuwafungulia mashtaka maafisa wa IEBC wanaosema walikiuka maadili ya uchaguzi uliopita, miongoni mwao afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba na mkurugenzi wa mawasiliano James Muhati. Wachanganuzi wa masuala ya siasa wameonya kwamba huenda ukashuhudiwa mgogoro wa kikatiba iwapo vuta ni kuvute kati ya muungano wa NASA na ule wa Jubilee wataendelea kuzozana kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi. Cecily Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.